Familia moja mjini Mombasa inawatafuta vijana wao watatu ambao walitoweka siku 4 zilizopita. Familia hiyo inahofia polisi wanahusika katika kupotea kwa vijana hao.
Familia hii ya Hamza Athman, kakake Bunu Athman na mwenzao Salim Mwarabu inakabiliwa na kitendawili cha waliko jamaa zao, huku ikijipa moyo kuwa watapatikana. Kwa mjibu wa Hafswa Omar ambaye ni mke wa Hamza Athman, mmoja wa waliotoweka, mumewe amewahi kukamatwa na kuhangaishwa na polisi mara kadhaa, na ndio maana wanashuku polisi wamehusika.
Aliponiaga akaniambia yuaenda Kilifi kumwangalia shangazi ni mgonjwa. So sikujua tena, nilipopigiwa simu, yani nikimpigia simu akawa hapatikani.
Kwanzia na subra mpaka sasa kama tumekata matumaini, hatuelewi, yani hatujui tunaelekea vipi.
Anasema mumewe amekuwa akituhumiwa kuhusika na ulanguzi wa mihadarati na alipotoweka Jumatatu na wenzake wanashuku ni polisi walimkamata tena kwa kuwa amewahi kukamatwa mara nne awali na DCI na kutoweka kwa muda mfupi, lakini mara hii mambo ni tofauti.
Kuanzia hata juu kwenye bunge sisi hatuna raha kabisa ndani ya nyumba, na iwachukuliwa lakini iwaregea. Lakini kama hili la sasa naona si kawaida kabisa. Leo ni nne sijamuona. Mimi ni mama watoto wake watatu. Kwa hivyo naomba tafadhali serikali iniregeshe mume wangu popote pale alipo na shemeji yangu pia.
Wanasema ni heri jamaa zao wafikishwe kizimbani iwapo wana kesi ya kujibu badala ya kufichwa au kuhangaishwa.